Ilikuwa ni come we stay.
Tulikuwa tumeoana,
Umelipa mahari?
bado sijalipa, ndo nilikuwa najiandaa.
Sasa hiyo ilikuwa ni kuoana aina gani?
Si mahari inakuanga baada kama umeshaoa inapelekwa baadaye.
Umewahi kwenda kwao?
Eh?
Umewahi kwenda kwao?
Nishaienda kwao lakini nikasimama tu kwa barabara.
Kevin Igunza. Kevin Igunza. Nimekuuliza kama umewahi kwenda kwa kina msichana, unasema ulienda ukasimama kwa barabara. Hiyo ni kuenda kwao? Eh?
Kwa barabara karibu na yao.
Mimi sijakuuliza kama umewahi kwenda kwa barabara karibu na kwao. Nimekuuliza umewahi. Maneno matamu tafadhali.
Gidi, bado nakupenda. Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha.
Unampenda kama nini? Kama nini?
Nampenda kama marakwe.
Kama maragwe. Mkikubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine. Ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Josephine, ukiambiwa unapendwa tafadhali kubali tu jamani. Wacha.
Gidi sasa mimi.
Yaani hiyo mapenzi haikuingii. Haikuingii hata kidogo. Awino yawa, awino.
Tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Ni sawa. Nichezee wimbo ya Zuchu, Sukari.
Sukari. Sasa nilikuwa nakupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngoma ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana. Umeniangusha kidogo eh?
Zuchu amalizie.
Nataka unitajie majina ya hawa mipango zako za kando wote. Mmoja anaitwa nani?
Safina Babra.
Mwingine?
Winfrida.
Winfrida Babra, alafu mwingine?
Ni hao tu.
Kuna watatu. Kuna watatu.
Alikuwa tu ni Safina Babra. Na Winfrida. Ni hao tu bwana Gidi. Wewe mwingine hata hakuna kitu kufanya naye.
Sasa hivi nataka unataja jina la mpango wa kando alafu unasema sitaki mambo yako tena. Twende kazi. Tunaanza na nani?
Safina Babra. Sitaki mambo yako tena.
Sema na nguvu ndugu yangu bwana. Usiache kusema tu hivyo. Sitaki mambo yako tena.
Safina Babra, sitaki mambo yako tena. Mimi niko na familia yangu, niko na mke na watoto.
Thank you. Haya, huyo mwingine?
Winfrida Nekesa. Sitaki mambo yako tena, niko na mke, niko na familia na watoto.
Uliza hivi Gidi.
Sio mimi, ongea na mke.
Haya, acha nimuulize. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea nakusikia.
Habari ya mwaka mpya mwanzo. Habari ya mwaka mpya.
Niko na Mungu.
Nakuuliza hivi. 2022 uliwacha watoto wakiwa ndio wanaelekea kufanya form 4 mpaka wa leo 2024. Nilikufukuza ama nilikupiga ndio nikufate?
Ujinga uache na uulize kitu unaweza kujibiwa.
Nimesikia
Uache ujinga na uache kujipendekeza.
Si umesema mtu ako na haki na vitu vyake upata
Wacha ujinga na watoto wangu wakifanya form 4 nilikuwa nyumbani. Unasikia?
mpaka wakamaliza form 4. Ilikuwa ni 2022.
Unajua hakuna kitu unaongea hapa. Penye ulikuwa umepiga simu ongee. Watoto wangu nilifundisha nao mpaka wakafanya wakamaliza mtihani.
Haya, haya.
Okay.
Sawa, sawa, pole, pole basi.
Bwana Ken, Bwana Ken, Bwana Ken.
Kama Sikiza,
Bwana Ken,
Na kama una kitu ya maana ya
pole.
Ken nisikize.
kuongea usinisumbue, na ni masaa ya kazi na umenisimamishia kazi zangu.
Ken. Ken nisikize, Ken nisikize. Sitaki uanze kuuliza maswali ya nyuma, hatuna time.
Naam, yes.
Na pia Mama Josephine anataka kurudi kazi. Mwambie kile ulikuwa unataka kujua sasa hivi, tumalize hii kesi tafadhali. Ulikuwa unataka kujua nini kutoka kwake?
Haya. Ah, Mama Karo, nakuuliza hivi, msimamo wako ni gani kutoka 2022 ulipoondoka, 23 imeisha, saa hii tuko 20 2024. Nataka unipe way forward, nijipange na mboma yangu, ama utarudi lini? Baada ya miaka 3 ama 4, niambie tu nijipange, sababu sijawahi kuku Ah?
Hapo kurudi nitarudi. Hapo ni kwangu. Sikiza, hapo ni kwangu.
Ah. Ah.
Wakati uliambiwa na babangu ukuje huku kuja na hukuona kama kuna kitu ya maana mnaweza kuongea na yeye.
Kitu siwa tunaongea babako sasa, baba
Nimezaliwa, nyamaza,
We
ah, haya sawa.
nyamaza, unataka kujua. Mtu nimekuzalia watoto, nimekaa na wewe miaka 20 na unaamka unaniita malaya. Wewe unajua maana ya malaya wewe?
Nilikufukuza mi, nilikufukuza,
Uliniambia nisiwahi kuja kwako na hiyo maneno nisiwahi kanyaga. Hizo ni message umeandika.
nilikupiga nikakufukuza.
Acha kuniuliza ulinipiga. Kuna mambo makubwa kushinda kupigwa. Unasikia?
Aha, aha.
Na kama unataka nikuumbue juu umejipeleka Radio Jambo na kuumbua. Na kwa tafadhali yako unayajua, unayaelewa.
Ah, toa siri,
Na hapo ni kwangu.
toa ya siri ndio.
Na ukae ujue hata ikiisha miaka mingapi hapo ni kwangu. Na nina watoto.
Na kama huko mwaka umeisha, na huko kwako utaenda kwako vipi na mwaka unaisha na tumeanza wa pili?
Hakuna kitu unanisaidia. Na mpaka upunguze ujinga ndio tuelewane.
Wallahi bilahi. Ujinga nimelea mpaka watoto wamemaliza form 4, niko na ujinga.
Uko na mingi. Uko na mingi. Unaniandikia kila mtu ukipatana naye story ni ya bibi yako.
Okay,
Unaniandikia ma message sikujibu. Unafikiri sina akili? Ama unafikiri mimi nimenyamaza kwa kuwa?
nilikuandikia nilikuwa nikikuandikia ukiwa kwangu, ama wakati uliondoka ukamaliza mwaka ndio nilianza kukusumbua mpaka wakaniweka blacklist.
Juu ya ujinga unanitumia ma message ya kunitusi.
Aya, okay.
Hiyo ndio nilisi.